Hayanishi mawazo kichwani, hayanishi maumivu moyoni, siko huru ndege kifungoni, yangu butu msaada sioni, yamenikaba kwa nguvu shingoni. Na
Za asubuhi mume wangu.
Salama kwema?
Kwema. Samahani mume wangu, naweza nikakuuliza kitu?
Ya, uliza.
Hivi kwa nini napika chakula na hauli? Chakula cha jana usiku ujana. Chakula cha usiku kila siku hauli. Sasa hebu jaribu kunieleza mume wangu kuna shida gani?
Hivi wewe ni mara ngapi nishakwambia kuhusu swala la kula msosi, la kutokula? Mimi naona sio tatizo.
Hamna tatizo. Wewe huoni tatizo hapa? Ha? Kila siku tunamwaga chakula. Kama mtu unakuwa hutaki kula, si unaniambia? Najitoa na kupikia lakini bado.
Kwani ni kitu gani ambacho wewe? Kila tukiamka ni ugomvi. Majirani huko nje wanajua kabisa sisi tukiamka ni ugomvi mwanzo mwisho. Kila siku nakwambia chakula unachokipika hakinaga chumvi. Kama vipi? Umechoka kuishi humu ndani. Naomba uondoke. Sawa. Mimi nitakulaje chakula ambacho hakina chumvi?
Hivi kweli mume wangu hilo ndio jibu la kunipa mimi hilo? Kweli? Yaani hapa swala ni chakula. Wewe unakuja kuniambia niondoke. Hivi unajua hata maana ya umuhimu wa kupikiwa chakula kweli? Hivi huoni hata utu?
Hauishi ugomvi nyumbani, hayaishi mateso moyoni, kisubutu kwangu mishingoni, maumivu msaada si.
Sasa sio. Hela hiyo. Mimi natoka.
Sasa mume wangu, hii shilingi 2000 hainitoshi. Unajua hamna maji, hakuna mboga, hakuna mkaa. Sasa hii 2000 inatosha nini?
Mimi nadhani swala kutokutosha hilo halinihusu. Na kama umechoka kuishi humu ndani, bora uondoke. Kwa sababu humu ndani haujaoa wala haujaua. Unaweza ukasema.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, yanauma kishenzi.
Joseph,
Naam kaka.
Mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa ushauri fulani. Unajua toka utoke chuo sasa hivi ni takriban wiki 2 zimepita. Lakini nikikuangalia asubuhi ukiamka ni kuoga, ukishaoga umesukutua, umekaa mezani, umekunywa chai, baada ya hapo ni kuingia live TikTok. Nimekuangalia kwa siku kadhaa hadi imefika wakati nimeona nikuite nikukalize, ili mradi tu nikushauri. Mdogo wangu, maisha ya chuo ni tofauti na maisha ya sisi huku mtaani. Unajua chuo lengo linakuwa ni moja lililokupeleka wewe, kwamba ufike ufocus na masomo. Ni pindi pindi ukipata muda wa kupumzika ni kidogo sana, ila huku sisi mtaani tuna maisha tofauti, ili uweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo mimi kukuita hapa mdogo wangu, nimekuita kwa ajili ya kukushauri kuwa jaribu basi hata japo ni kidogo tu kutoka mtaani.
Upambane, upambane, uanze kufungua akili mdogo wangu. Hii kukaa hii muda wote live TikTok haisaidii kitu. Unaona kuna wifi hapo, ndio maana muda wote unabembea, unabembea. Ila kumbuka kuna wakati inafika bando linakata, unahitaji kitu uweke pesa uweke. Sasa ukiwa umekaa muda wote huo, utapataje hiyo pesa hata ya kuweka bando?
Kaka, nimekusikiliza na ninashukuru kwa ushauri wako. Mimi sio kwamba napenda kukaa ndani kila muda, ila ni mazingira tu ya huku sijazoea. Na juzi nilikuuliza kuhusu kazi, ukaniambia unasikilizia wapi? Kazini kwenu kule, uniunganishe na mimi niweze kupata kazi. Kwa hiyo sidhani mimi ninavyopenda kukaa humu ndani, nashinda ndani napenda, hapana.
Shemeji, shemeji we, hii ndio ngoma draw. Shemeji, shemeji we, imekula kwangu. Shemeji, shemeji we, hii ndio ngoma draw. Shemeji, shemeji we.
Kwa dada.
Marahaba. Mmeandika leo? Somo gani na somo gani?
Hesabu ya maandiko.
Sawa, sasa nenda kabadilishe uniform. Nenda pale mezani, chakula kipo tayari. Ule umalize ufanye homework. Ole wako sasa nikukute umeenda miseli. Umenielewa? Unadhani unanielewa?
Mimi napenda kufanya kazi kama unavyotoka asubuhi unarudi jioni. Napenda.
Basi kama ni hivyo ni vizuri, kwa sababu unajua siku zote mtu mwenye uhitaji ni tofauti na yule mtu ambaye hana uhitaji. Sasa kama una wazo la kazi inakuwa ni vizuri zaidi. Kibaya zaidi ni yule mtu anayekaa anajisahau. Unajua vijana wengi walioko chuo, wakitoka chuo wanahitaji kupata maisha yale ya kubembea kubembea. Wanajisahau kuwa mtaani huku ni lazima utumie nguvu na akili pia kupata kitu. Umeona? Na nilivyokuona pia umekaa muda mrefu hivi, nikahisi ndo wale wale. Kwa hiyo nashukuru pia kama una akili ya kujiongeza. Nilikwambia kuwa kazini tunasikilizia. Ila unajua kazi za mabosi huwa zina changamoto sana. Muda huo unasubiria kazi huko, unaweza kupambana pia sehemu zingine kutafuta kazi. Siku zote ukiwa umeweka mitego huku na huku, huwa inasaidia sana. Ukitiki mmoja mmoja ukafeli, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ukisema utegemee sehemu moja, ina maana ikifeli umefelisha kila kitu. Cha kukushauri, jitahidi ukiwa unatembea huko mtaani, jaribu kuulizia ulizia kazi.
Sawa kaka. Lakini baadaye kuna sehemu nitashuka nikajaribu kuomba kazi. Kuna jamaa nimeongea naye kanielekeza kwamba wanatafuta tu wa kazi. Nikajaribu jaribu kwenda huko nikaulize fresh.
Itakuwa ni vizuri Joseph. Itakuwa ni vizuri na itapendeza. Wanaume tumezaliwa kupambana. Wanaume tumezaliwa kupambana. Japo toka ufike sijaona ile purukushani ya watoto wazuri, lakini najua wapo kwa umri wako, kwa mazingira unayoishi, najua wapo, na wale watu wanahitaji pesa. Sasa ukikaa bila pesa, ipo siku unaweza ukaumizwa, ukaanza kulia, kumbe bila kujua kuwa mwanamke ni pesa. Kwa nikwambie kitu kimoja tu, akili mukichwa, mawazo kumoyo. Ishi na hiyo kauli, itakusaidia.
Amani hakuna, mapenzi hakuna, hii ndio ngoma draw. Ninachokijua mapenzi hisia yamenikaba.
Nova. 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 Ndio kazi.
Hamna brother.
Sasa mbona kwetu mmenikalia kimya?
Hamna. Mawazo yako kwenye simu. Alafu siko sawa leo.
Haya, vipi? Wapi ndio zoezi?
Sidhani kama nitaenda, maana kuna mtu wa muhimu naenda kukutana naye.
Acha. Na wewe una mtu muhimu.
Mimi ni kama wewe blaza, tofauti ni umri tu.
Haya. Mama. Mama Daraka. Mama. Njoo. Mama naye kwa kusinzia jambo. Sasa mama, huu mguu unatoka. Enda mazoezi. Maana umezoea mara nikitoka wagi wagi. Sasa leo nimekwambia mama, naenda mazoezini.
Na maana wewe kila siku ni mazoezi sanaa sanaa. Mbona tangu umeanza kufanya hayo maigizo yako hujaleta chochote hapa nyumbani?
Kipaji changu kinanitesa.
Mama na wewe bwana. Kila siku tu ukiamka tu mama, mimi nikwambia swala sanaa. Rudisha nyuma. Hata kama nilikuwa na mudi ya mazoezi nakata. Iko hivi mama yangu. Ninachokifanya mimi mwanao Madaraka, mwenye madaraka yake. Mbeleni wewe kitakusaidia pakubwa sana. Huyu hapa Novatus na mfua na yeye. Ili baadaye tukienda da tukirudi ni mjengo hapa, gorofa na kujengea huko mtaani. Madaraka hapo kwenye gari, Madaraka weje? Wewe hutaki hivyo vitu. Kwa tulia. Wacha maana mimi nipambane, nijitafute, alafu utaniambia, utanipa matokeo mwenyewe.
Unachopaswa kujua wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo inabidi upambane ufanye kazi. Sio kukalia hiyo sanaa wakati uleti chochote hapa.
Si ndio hivyo sasa nakwambia natafuta, ndio hapa sasa natafuta. Wewe achana nao makazi. Unajua mama ukifanya sanaa haifai na kazi ambayo inakubana. Sasa mamangu upo. Mimi ni mwanao. Sasa nimlingie nani? Kwa hiyo acha mimi niende. Nova, ongea na mamako vizuri. Mwambie sanaa inalipa.
Sawa.
Haya.
Unajua mama, sanaa kweli inalipa. Simuone kaka hapa anaenda mazoezi huko na mdharau. Oh. Hata mimi mwenyewe mtu mwenyewe sanaa naipenda.
Hebu ngoja nikae uniambie inavyolipa.
Ila sema nina mambo mengi. Leo niko kwenye sanaa, mara kazini, mara leo niko kwa mwenga wako. Si unajua tena.
Sawa.
Sanaa lakini inalipa. Na sanaa ni kitu ambacho tunatakiwa unaenda nacho mdogo mdogo. Sio kama mara leo uko hivi mara leo umeinuka umekuwa juu. Hamna. Sanaa ni mdogo mdogo.
Kwa hiyo na wewe umeamua kujiunga na kaka yako mwanangu.
Na mimi sanaa naipenda mama. Na kuhakikishia mama, ipo siku moja utatukuta mara tuko da. Siku tukurudi hapa uanze kuuliza pesa mmezitoa wapi au za uchawi. Hapana mama yangu, sanaa inalipa. Ngoja na mimi nikuache niende kwenye mambo yangu, maana kuna mtu muhimu naenda kukutana naye sana, ndio maana sijaenda kwenye mazoezi na kaka.
Haya, mimi nawaombea.
Haya.
Asante.
Baadaye.
Haya poa.
Aya.
Mke wangu Shamsa, njoo basi. Mke wangu, unajua sasa hivi natoka naelekea kazini.
Abe.
Sasa nimekuita kidogo ili nikupe pesa ya matumizi.
Sawa.
Unajua jana hali ilikuwa ni ngumu, sikupata pesa nyingi. Kwa kidogo nilichokipata naomba nikuachie.
Sawa.
Alafu mwambie Jose ikifika mida saa 9 aende pale chini kwa nani yule mama Aisha yule, akanichukulie hela yangu, kwa sababu nilimtengeneza mke wake, akasema nikachukue.
Be. Sawa. Ah, mume wangu nakutakia kazi njema.
Sawa. Asante.
Ah, asante.
Mbaki salama eh?
Haya.
Sawa.
Shemeji, ah ah, shemeji we, hii ngoma draw. Shemeji, ah ah, shemeji we, imekula kwangu. Shemeji, ah ah, shemeji we, hii ndio ngoma.
Wajua mwanangu ni aje?
Shwari kwema.
Safi mwanangu.
Za siku nyingi.
Ah, safi. Za huko?
Ah, nzuri bana.
Mwanangu umepotea. Nimesikia tu umekuja.
Hamna, mbona na wiki kama mbili hivi nimetokea. Sema kushuka huko chimbo. Ndio hivyo mambo mengi kule kwa bro.
Wasema nini? Umenitenga sana.
Hamna, sijakutenga kaka. Kule juu kwa bro mambo mengi, hata kushuka huku time sipati.
Au sio?
Eh.
Sema nini? Kuna kitu nataka nikuelekeze.
Kitu gani hicho?
Sijui hata utakipokeaje.
Mimi mwanaume mwanangu, chochote nakipokea.
Sema nini sio mbaya. Maana nisipokuambia mimi najua tu utayasikia kwa watu, utasikia kwa nani. Alafu utakuja unione mimi jau au mimi nilipenda. Mwanangu yule pisi yako ile ambayo ulikuwa unaikubali. Yaani unaikubali kinyama mwanangu. Umeolewa.
Eliza kaolewa?
Hakika.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma niulu.
Ah.
Yaani mwanangu sio siri, hata mimi niliumia. Hata mimi niliumia. Alafu
Kaolewa na nani mwana?
jamaa tu fulani hivi. Alafu hayuko mbali, mazingira haya haya. Kwa mbele tu hapo.
Ah.
Sawa.
Tutaonana mida kaka.
Sawa. Poa. Poa mwanangu vipi? Ulikuwa unaenda huku au ndo akili imeshavurugika? Poa.
Shemeji, ah ah, shemeji we, hii ndio ngoma draw. Shemeji.
Baby.
Haya nishi mawazo kichwani, haya nishi maumivu moyoni, siko huru ndege kifungoni, yangu butu msaada sioni, yamenikaba kwa nguvu shingoni, napiga butu kwa kipa golini, yangu fupi chululu shimoni, maumivu furaha sioni. Yeah, yeah. Kipaji changu kinanitesa, ama siyo fungu langu, nimepoteza. Umasikini wangu umeniponza, ama siyo fungu langu, nimepokonywa. Shemeji, ah ah, shemeji we, hii ndio ngoma draw. Shemeji, ah ah, shemeji we, imekula kwangu. Shemeji, ah ah, shemeji we, hii ndio ngoma draw. Shemeji, ah ah, shemeji we, imekula kwangu. Wo, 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 wo. Aya. Wo, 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 wo. Mo, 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 mo. Aya.